Baadhi ya watu wanajaribu kusema mnakumbuka ndugu zangu, mnakumbuka wakati tukihamasisha watu kutokuwa passive community, kuwa active community, kununua Pi kule kwenye exchanges, kujitahidi kuzinunua na kuzilist pia ili kusaidia Pi Core Team juhudi zao, kushirikiana nao. Tumekuwa tukihamasisha hivyo. Baadhi ya ndugu zetu pengine ni uelewa mdogo au pengine ni kwa sababu ya kutokufanya utafiti, wamekuwa wakitupinga na kusema tangu lini Pi Core Team wakatoa tangazo la kusema hivyo? Tangu lini? Kama haya mambo tungekuwa tumeagizwa na Pi Core Team wangesema wao. Hiyo source code wangetuambia. Kwa nini Pi Core Team? Yani maswali yamekuwa mengi kwamba kwa nini Pi Core Team hawafanyi, hawasemi, wako kimya, kwa nini wanakuwa wazembe kwenye kuzungumza? Mimi ningependa niwahamishe rafiki zangu, ndugu zangu, matajiri wa Pi, ninyi mnaotarajiwa matajiri wa Pi. Hebu msiwatazame Pi Core Team kama ama ni uzembe au ni kutopenda au ni kwa sababu hawaiamini project yao ndio maana hawaongei sana. Hapana. Tazameni kwamba hiyo ni strength. Yaani badala ya kuangalia kama ni weakness, angalieni hiyo kwamba ni nini? Ni strength, ni nguvu, ni mkakati wa kuilinda project yetu. Naamini mpaka hapo nitakuwa nimefanikiwa kukushawishi kuwa na mtazamo kama wa kwangu kwamba Pi Core Team hawafanani na hiyo miradi mingine ambayo wanaongea sana, kwa sababu hawa wamejifunza kutokana na historia na wanajaribu kulinda mradi wetu, ndio maana hawaongei sana. Na sana sana ukiangalia njia wanazozitumia kuongea na sisi ni njia rasmi za mazungumzo ambazo unakuta mpaka watoe tangazo wameshalipitisha kwenye mikono ya wanasheria, wameshalikagua, wameshalipima, ndio linabandikwa hapo. Wao kama wao kuongea kiholela hawataki kuongea. Ukiona tangazo wamelileta Pi Core Team, ujue limepitia mpaka kwenye mikono ya wanasheria, limekaguliwa kwamba ili halina madhara, ndio maana unaona wanaliweka pale. Yale ambayo wanatamani tuyajue au tuambiwe lakini hawawezi kuyazungumza wao, wanayapitisha kwa kile tunachokiita proxies. Proxies ni wale watu ambao sio rasmi lakini ni kama mdomo wa Pi Core Team. Akina Madam Doris In, akina Kokkalis wakati, I mean, sorry, akina nani, Kosasi wakati mwingine, akina Daniel wakati mwingine, sio rasmi hao, na hatutaki kuweka mazungumzo yetu kwenye communication zao, kwa sababu huwezi ukazisimamia mahali popote, lakini angalau zinatupa hint kwamba hiki ndicho Pi Core Team wanachokisema. Ila angalau mtu mmoja au chanzo kimoja tunaweza kukiamini asilimia zote kwamba zina baraka za Pi Core Team ni GCV Grand Ambassador Madam Doris In. Hili ni wape uhakika ndugu zangu. Fuatilieni makala zake, fuatilieni communications zake, fuatilieni anachokizungumza, msimlinganishe, msiweke kwenye mizania moja na hizi taarifa zingine zingine za pembeni. Hizi za kwake, nataka niwaambieni zina baraka kubwa za Pi Core Team. Mimi nimezifuatilia sana. Kwa hiyo, kwa hilo nihitimishe hiyo mada, niende kwenye mada yangu ya tatu. Niseme kwa nini Open Mainnet inachelewa? Hapa nina jibu rahisi tu au nina majawabu matatu yaliyonyooka ambayo sihitaji kutumia muda mrefu. Mimi ninaamini kwa imani yangu, Ninaamini Pi Core Team, sababu ya kwanza kwa nini wanachelewesha Open Mainnet, ninaamini sababu ya kwanza ni kwamba wakati wanauandaa huu mradi, wakati wanautengeneza huu mradi, tunaendelea kuchimba mpaka tulipoingia kwenye Open Network. Niseme ni kama hata wao wamepigwa na shock, Pi Core Team, ni kama hata wao wamepigwa na shock kwamba huu mradi umepokelewa kwa kiasi kikubwa tofauti au zaidi ya vile walivyokuwa wakitarajia na ulimwengu. Kwa hiyo ile imewapa mtazamo mkubwa zaidi. Yaani kama walikuwa na picha ndogo, sasa wamejikuta wamepata picha kubwa ya huu mradi, kubwa sana. Kama walikuwa wanajua labda tunaweza tukafikia 30% ya ulimwengu mzima kwa miaka 20 au tuseme labda kwa miaka 10, labda pengine sasa hivi wamejikuta wamepata realization kwamba hiyo 30% ya ulimwengu mzima tunaweza tukaifikia ndani ya miaka 8 tu kutoka mradi umeanza. Yaani manake sasa hivi tumeshatumia miaka 6, Ndani ya miaka miwili ijayo tunaweza tukakava 30% ya ulimwengu mzima. Labda wamepata hiyo realization. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia mwenendo wa Pi Core Team sasa hivi, ukiangalia matendo yao, ukiangalia wanachokifanya, unagundua kwamba wame come into realization. Ghafla nuru imewazukia machoni, wamegundua kwamba kuna uwezekano wa kuichukua asilimia kubwa ya ulimwengu na kwenda nayo kwenye open mainnet. Kwa hiyo wameamua badala ya kutuingiza kwenye open mainnet watu wenye wallet milioni 11, na by the way, kwa tangazo lililopo kwenye dashboard zetu sasa hivi tumepata data mpya, tumepata takwimu mpya. Sasa hivi watu waliofanyiwa migration au wallet ambazo zimefanyiwa migration ni zaidi ya milioni 12. Kwa hiyo tuhame kwenye milioni 11 sasa tuanze kuzungumza milioni 12. Kwa hiyo it is as if ni kama vile Pi Core Team ghafla wameona kwamba I say tumepata reception kubwa duniani, watu wameipokea Pi kwa kiwango kikubwa, na badala ya kuwaingiza watu wachache kwenye open mainnet, hebu tuingize ulimwengu mkubwa zaidi. Kwa hiyo wameamua kufocus kwenye kuandaa global audience. Wameamua kufocus kutumia miezi mingine kadhaa. Wameamua kujipa, na narudia kusema mimi sio msemaji wa Pi Core Team, lakini na mimi ninasoma mienendo yao, nasoma matendo yao. Ni kama vile wameamua kutumia miezi kadhaa, mitatu tena zaidi, na pengine wanaweza wakajipa tena muda wa ziada baadaye, kwamba hebu tuendelee kuandaa ulimwengu, Tuende kwenye open mainnet tukiwa wengi zaidi. Zisiwe wallet milioni 12 peke yake, ikiwezekana tuende tukiwa na wallet milioni 100. Kuna watu wanajiuliza hizi data za milioni 100 tumezitoa wapi? Nimeshakuambia, labda kama ndugu zangu ninyi hamfuatilii, mimi ni mfuatiliaji. Madam Doris Yin katika topic namba 91, topic 91 hata topic 89 ukiiangalia, ametaja hizi takwimu, na yeye ndiye aliyesema kwamba hii miezi hii auction, huu mnada umepewa miezi mitatu kwa sababu Pi Core Team wametengeneza mkakati wa ku broaden the global audience. Akauitaje? Akauita Pi Marketing Strategy. Huyu ni Madam Doris Yin, akaita Pi Marketing Strategy, na akasema kiu iliyojitokeza ghafla ni kwamba tusiingie open mainnet tukiwa wachache, isipokuwa tuingie open mainnet tukiwa wengi. Na alitaja hiyo kama mfano, hakusema eti ndio target ya Pi Core Team, lakini mimi nasema kama yeye ameitaja kama mfano, na mimi naichukua kama mfano kwamba angalau tuingie open mainnet tukiwa na active wallet milioni 100. Sasa tutafikiaje milioni 100? Angalia Madam Doris Yin kwenye lile bandiko lake, ile article yake, ametoa mpaka mkakati kwamba ndani ya hizi siku 90 tunaweza kuhakikisha miji kadhaa inafikiwa kila wiki, miji kadhaa inafikiwa kila mwezi, na kwa miezi mitatu tukawa tumefikia miji kadhaa, mpaka akatoa statistics za idadi ya watu kama 50,000 kila wiki wawe wanasajiliwa kwenye miji kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa hiyo kwa ujumla tukisajili watu 200,000 kwa siku, Kwa hiyo kwa wiki tutakuwa na watu kadhaa, kwa mwezi tuna watu kadhaa. Anajaribu kuonesha kwamba wale watakaoingia kwenye Pi project kama pioneers na wale watakaonunua Pi kwenye exchanges alafu wakafanyiwa KYC na Banxa kwa ujumla, na wale watakaoshiriki ule mnada wa domain wakatengenezewa wallet zao maalum na Pi Core Team, ukiwajumlisha wote, anasema ni kiu ya Pi Core Team kwamba tunapomaliza hii miezi mitatu tuelekee kwenye open mainnet angalau tukiwa na wallet 100 ambazo ziko active. Kama kuna mtu alikuwa anauliza tumetoa wapi hizo data, tumetoa huko. Wewe soma tu vizuri, jitahidi kuwa msomaji, jitahidi kuwa mfuatiliaji. Alright. Kwa hiyo mimi niseme hiyo ni sababu ya kwanza inayonifanya kuamini kwamba Pi Core Team wanachelewesha open mainnet, kwa sababu wanatamani watu wengi zaidi waingie open mainnet. Na nitaeleza, ngoja nikueleze kwa nini. Huu mradi wa Pi uko kama mtu aliyekwenda kwenye kijiji au kwenye kamji kadogo labda kanaitwa Dangdesh, kijiji kadogo pale Dodoma, katikati ya nchi ya Tanzania. Akakusanya jamii, akaita watu kutoka Arusha, kutoka Manyara, kutoka Kilimanjaro, kutoka Tanga, kutoka Sumbawanga, kutoka kusini, kila mahali watu wakaitwa, wakaenda wakajikusanya kale tuseme ni kamsitu ambako hakana binadamu. Akajiposition pale, akaita watu kutoka maeneo mbalimbali, alafu akawatengenezea fedha yao, akawapa inaitwa Pi. Wao mule ndani wakakubaliana hii Pi iwe na thamani ya dola 300,000. Sasa iko hivi, wakakusudia siku fulani izinduliwe, waanze kuitumia. Unaona eh? Sasa lakini wako 100,000 kwenye kale kamsitu kao, kale kaeneo kanchi kao kadogo. Kumbuka kako ndani ya nchi ya Tanzania, wako 100,000. Umeona eh? Lakini baada ya muda wakagundua kwamba miongoni mwao wao 100,000 ambao wameshagawiwa ile fedha yao ya Pi, miongoni mwao wengine wamezitoa na kuzisambaza kwenye miji mbalimbali ya Tanzania. Lakini sasa kwenye hiyo miji wao si wamekubaliana mule ndani kwenye kale kakijiji kao ile thamani ya Pi yao iwe ni dola 300,000. Wakagundua huku nje hawa watu wengine hawajui thamani ya Pi, kwa hiyo wanauziana labda kwa shilingi 5, shilingi 10, shilingi 100. Kwa hiyo haina thamani ile walionayo mule ndani. Na wamepanga siku ya kuzindua kwamba ndio siku ya kuzindua fedha yao, waanze kufanya biashara. Sasa matatizo yako hivi, miongoni mwao 100,000, ikiwa wataanza kuuziana bidhaa kwa thamani ya ile dola 300,000 kwa ile Pi yao, itafika mahali zile bidhaa zitawaishia. Wale wafanyabiashara walioko katikati yao, bidhaa zitawaishia. Watahitaji kutoka nje ya kale ka kijiji wakanunue bidhaa ili wazilete humu kwenye kijiji chao. Wanaenda kununua wapi? Wataenda kununua Dodoma mjini, wataenda kununua Dar es Salaam, wataenda kununua Arusha, wataenda kununua Mwanza. Sasa wanakokwenda kununua kule, wanaikuta Pi zao ziko kule, watu wanazo. Lakini hizo Pi hazina thamani hii wanayoihubiri wao huku kwenye kakijiji kwao kwamba Pi yao ina thamani ya dola 300,000. Kwa kule Kariakoo, Dar es Salaam na wapi na wapi, wanaikuta hiyo Pi inazagaa mtaani tu labda kwa shilingi 50, 100. Kwa hiyo wanajikuta hawana thamani, hawana fedha ya kununulia bidhaa kupeleka wapi? Kule kwenye kale kakijiji kanchi kao kadogo. Sasa hiyo ni picha inayoonekana. Kwa hiyo kiongozi wa kale kamchi kao kadogo akasema tucheleweshe nini? Uzinduzi, ili tujitahidi kuzikusanya zile Pi zilizopelekwa na ndugu zetu kwenye miji mbalimbali iadimike. Au tufanyeje? Tujitahidi kuwafanya wale walioko kule nje kwenye miji mingine mikubwa, twende tuwahubirie, tuwahamasishe, ili na wao wapokee idea kwamba hii Pi ina thamani kubwa, ili tukienda kwenye uzinduzi na wao, hata kama kuna wachache watakaokuwa wanayo hiyo Pi wanaiuza kwa bei rahisi, lakini wawepo wengi wao ambao wako na sisi kwenye nia ya dola 300,000. Tukiwa wengi sisi tunaoithamini Pi kama dola 300,000, wale wachache tutawazidi. Tukianza miamala tutawazidi.